Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Siri za Bongo? Ni mahali hapa tu ambapo tunakuwa tunakutana tunapiga story mbili tatu, lakini story ya leo kidogo ni ya kusikitisha kidogo, kwa sababu kama tunavyojua, tunavyomfahamu Mzee Majuto ambavyo alivyokuwepo katika enzi zake za uhai, alikuwa ni mwigizaji mchekeshaji mmoja mzuri sana, na alikuwa anafanya vizuri katika tasnia hii ya filamu na hususan katika upande wa comedy. Lakini Mungu ndo anapanga yote na Mungu ndo anayejua yote, Mungu ndo mtoaji. Kwa akikupa uhai, tegemea pia na kuchukua uhai aliyokukabidhi. Kama ilivyotokea kwa Mzee Majuto ambaye amefariki dunia. Lakini pia baadhi ya watu ambao hawakutegemewa kabisa kwamba wangefanya hiki kitu, kwamba wangeposti kwa maandishi au maneno kama haya. Kiukweli haya ni makubwa na ni maajabu ambayo yametokea kwa King Kiba, ambaye yeye si kawaida yake kuposti masuala ya misiba, lakini kwa msiba huu wa mwigizaji King Majuto ameweza kuposti ujumbe akiandika hivi, na nukuu kama alivyoweza kusema yeye, asema: ewe Mwenyezi Mungu, hakika mzee wetu Amri bin Athman kwenye mabano King Majuto yuko katika dhima yako na kamba ya ujirani wako, basi mkinge na fitina ya kaburi na adhabu ya moto, nawe ndiwe mstahiki wa utekelezaji na ukweli, msamehe na umrehemu, katika wewe ni mwingi, hakika wewe ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kurehemu. Amin. Hiyo ndicho alichoweza kukiposti Alikiba katika ukurasa wake wa Instagram. Kikweli ni kwamba hatutegemeagi, huwa hatuonagi hizi posti za kumwandikia mtu aliyefariki kutoka kwenye peji za Alikiba au peji ya Alikiba, si kawaida yake. Ameongea haya na hisi ameguswa kikubwa sana, ameguswa, huu msiba umemgusa kwa asilimia kubwa sana Alikiba. Nafikiri hii ni maajabu na hii ni jambo ambalo hatukulitegemea Watanzania wengi kama tulivyoweza kumzoea yeye awezage kuposti masuala ya misiba. Lakini pia mbali na Alikiba, kuna wasanii kadha pia wameweza kuandika au kutoa pole na kuandika kuhusiana na msiba huu wa King Majuto. Kuna Vanessa Mdee ameandika, pumzika baba, dash dash rest easy King Majuto, Mungu ailaze roho yako pahala pema. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika Vanessa Mdee. Lakini pia tuna nguli mmoja pia Diamond Platnumz ameweza kusema may your humble soul rest in paradise King, we will always miss and love you. Kaweka na kimoji fulani hapo kama cha kulia fulani. Na pia AY Tanzania, AY msanii AY ameweza kuandika pia naye kwenye page yake ya Instagram amesema hivi, na nukuu kama alivyoweza kusema, nimesikitika sana, dash dash, pumzika kwa amani mzee wetu. Hashtag King Majuto, asante sana kwa kushare na sisi kipaji chako, hakika tulikufurahia tangu wengine tukiwa watoto. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe, tutazidi kukuombea, amen. Mpenzi mtazamaji, ni hayo ambayo watu walioguswa wameweza kuandika katika posti zao za Instagram. Lakini pia Alikiba pia hata katika Alikiba pia hata katika peji yake katika Twitter ameweza kutweet vile vile alichoandika kwenye peji yake ya Instagram, ameandika katika Twitter yake pia ametweet. Hiki kitu kiukweli kimemgusa Alikiba na ni kitu cha kusikitisha kwake, na nafikiri kimemgusa sana. Haya ni maajabu na ni makubwa aliyoyafanya Alikiba juu ya msiba wa mzee wetu King Majuto. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kuwa nami. Pumzika kwa amani mzee Majuto, hakika wote tutakwenda mahara ambapo umetangulia. Asante kwa kutazama akaunti hii, pia usisite kutazama video zilizowekwa hapo chini uko nyuma, mpenzi mtazamaji. Asante, siku njema.